Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaona wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia. Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini.
Nani hukunywa pombe ananona? Au kunaye? Wewe mwanaume wewe. Samaritan.
Sidhani nimekuwa nikikunywa vile ati nakunywa venye yenye itaniweza. Ile tu kawaida.
Wacha nikwambie. Kaa Garissa unakunywa vile unakunywa hapa.
Ah, Mama Brenda, wacha ku overcomplicate mambo. Hapana.
Hapana, by the way, it's unfortunate tunaweza ita huyu akuje hapa. No, sababu umekuja na mkakuja na kamera yenu kubwa, I appreciate. Lakini sasa
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Bado tumeharakisha sababu ya ile issue yako yenye ulikuwa unatuambia tunafaa kutoa hizo video online.
Okay. Yeah.
Siwezi taka kukuharibia kazi.
Na mimi pole sana. Ile mambo yamekuwa ikifanyika hapa. Wacha tu niseme tena pole. Sikuwa nimepanga hayo maneno. Mimi nataka tu tujadiliane, tusolve hiyo maneno, but mambo mengine kajitokeza pale. Na I hope hujaibeba kwa roho.
Hey, Baba Brenda, kama nikubeba mambo kwa roho mimi, I think I'm one person mwenye angekuwa ashabeba hii mambo kwa roho sana. But nimepitia vitu mingi. You're not the first person kukuwa ananivuruga.
Okay.
You're not even the second person kukuwa ananiletea issue.
So hii ni mambo umekuwa ukipitia.
Unajua dealing with families, eh?
Yeah.
Inakuwa kitu moja ngumu sana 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 dealing with families.
Okay.
Na I think I've dealt with so many families. Zimefika karibu 3,000.
Okay.
Imefika 3000.
Okay.
Yeah. Kwani huyo hata hakukua mbali.
Ah, Mwa Brenda. Nzuri.
Nzuri.
Hata hukuwa mbali?
Mwambie nikiwa karibu taanza kuharakisha sana.
Ah. Umetoka mapema sana lakini.
Eh?
Umetoka mapema sana.
Pale kuna watu usipo wasukuma.
Mambo?
Poa sana Samaritan.
Yes.
Uko.
Niko salama?
Niambieni.
Mimi ndio niliwaita kwa sababu
Wewe unaitaka Samaritan kila wakati.
Acha nikuondokea hapo juu kuna kitu ameniita tuongee ongee.
Sawa, unataka kama umekile.
Mi nakuanga soja. Mimi na Baba Brenda same, sisi ni tuko the same WhatsApp group.
Nilizoea kusimama. Kusimama ilinishinda.
Mimi nadhani uko umepita soko huko.
Hapana. Kuna vitu nashonewa hapa hivi karibu kwa soko. Na sasa huyo mtu ameniambia kesho, kesho, kesho kwetu. Leo nikaamua niende nimkalishe.
Singenikuja na Thorn Melon huko.
Si zenye nilikuja nazo jana tu ziko hapo.
Ah, hata sijaangalia.
Na ukiangalia aje na ulifika saa ngapi?
Anyway. Nitaangalia.
Ziko tu hapo.
Ziko tu hapo?
Yes.
Sawa.
Sasa Mama Brenda, leo Baba Brenda alinipigia simu na akaniambia nikuje na ile kamera unaona pale kubwa ile. Most of the time tukwangi tumeiweka wazi, tukwanga kwangi na nilisikia mkiniuliza kwani na recording aje? Mimi sikuangi na kamera. Ni mambo tu zinafanyikanga najipata nikiwa nayo, lakini leo iko wazi kila mtu anaiona.
Nimempea ruhusa leo.
Kuna kamtu kingine hapa kanakuwa DCI kadogo kadogo. Filo. Akaniambia kuna inaitwa aje? Drone.
Drone. Drone.
Na nimejaribu kutafuta huku juu inaweza kuwa Steve.
We don't tufanyange drone.
Hapana, sidhani kulikuwa na drone hapa.
Sasa unajua siku hizi Kenya ukitumia kitu kama drone lazima ukuwe na license.
Ya kufanya nini na drone yako?
Sasa Meru hapa na fly drone nikitafuta nini na hakuna kitu mbaya nafanya. Sasa
Unaweza kuwa ukitafuta bibi, unaweza tafuta chochote.
hapana.
Hata biashara by the way huku ni mingi.
Hapana. Tujafika hapo kwa mambo ya drone.
Mwizi ambaye ameiba ndio anatafutangwa na drone ama kitu yenye. When you are looking for something yenye inatorokea chini. That is when tunatumianga drone. Lakini sasa hii Baba Brenda alinipigia simu akaniambia nikuje na nisiache kamera ile yetu ile alituambia tusirekodi.
Leo nimwambia siache.
Hey, ukakuja na ya press.
Nikuja na hiyo kubwa sasa.
Hapa nitajasoma kwa gazeti. Nikizubazuba tu. Tuiangalie sasa ama tunamtaka tuiangalie.
In fact sasa kuna kitu alisema tumsaidie.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka ajiongee na tusaidiane, si wote. Hata naweza kuwekea hii microphone kidogo, tuko na hii mpaka hii sipendi kuacha sana. Hii inakuwa microphone. Unajua mliniuliza ni nini naekanga hapa.
Mbona ikai kama zingine? Inakaa okay, sawa.
Hutu tu vitu nimezoea tukitupa tupa huku na Gidi. Na Godi.
Godi.
Umemuita Gidi, hata mimi inabidi sometimes nimuite Gidi.
Sasa tunafaa kukaje?
Hivyo venye mmekaa sasa.
Hivyo tuko sawa?
Goja kwanza. Eti tuangalie kuna nini?
Tunafaa kuangalia hivi. Babu, kuna kitu aliniambia nilikuwa nataka yeye arudie. Tuone whether we can tunaweza saidia. Unajua unaweza kuwa tu umemulikwa na kamera na hujui ni ya nini.
Ndio hiyo nataka kujua kabla hata hajanimulika vizuri.
Yes.
Sasa Mama Brenda, mimi niliwaita kwa sababu naona kama ile condition nilikuwa nayo hapo awali nikaa inataka kurudi tena, ile ya thyroid.
Alafu sasa
Ndio sasa mimi niliamka napata sina nywele hapa, ni kama zimeng'oka usiku. Wacha kucheka Mama Brenda.
Mtu anagonjeka alafu unamchekelea.
Sasa Mama Brenda, uko serious?
Go. Gai. Ati nini?
Tukue serious kidogo. Tafadhali. Usicheke.
Baba Brenda, hebu turudie hiyo statement tena. Hebu irudie tena. Moturi, rudia tena.
Unakumbuka ile condition nilikuwa nayo? Daktari aliniambia aje?
Alisema aje?
Saa zingine naweza experience hair loss. Na mimi kuamka napata hapa
Ataka hata tuulize hata kama. Logically. Are you complaining about here huku ama si mtu ni kipara na mea jameni? Nikema.
nakwambia ni hapa kuna kingine kametokea hapa usiku.
We na thina ũngĩ tiga ũcio?
Na sijui kama ni usiku na yani I think nimerealize jana usiku ama ni asubuhi hakuna nywele.
Mama Brenda, ni vizuri tumsaidie.
So mimi nika
Ngoja kwanza, msaada sikatai. We, hebu rudia tena hiyo statement yako, inaonekana ni kama mimi sikushiki vizuri.
Mama Brenda, nini haujui?
Ako kwanza, first of all, Mama Brenda ako na condition ya thyroid.
Iko, ilikuwa by the way, ilikuwa na iko sababu hiyo si kitu tatibiwa iishi. Iishe, yani ati iishe ukae hivyo haina. Everyone have a thyroid. Kila mtu ako nayo, pia we uko nayo. Hata mimi niko nayo. Only that ina functionally high function mzuri. Haiwezi tolewa akae bila, so ni kitu yenye inakuwa suppressed. Ukitibiwa it's suppressed to perform normally. Sasa mimi nashangaa hiyo currency imetoka wapi mtu wangu?
Si daktari alisema kunaweza kuwa na hair loss.
Hata ukuangi serious. Sababu uniulize, huo mtu si anamea kipara? Do you go complaining about that?
Mimi nishajikubali.
Nan hapana Mama Brenda.
Giza, surely, surely, hata tukisema surely, hii si kipara inakuwa hapa jamani.
Lakini yake
Kwani kipara inaanzia hapa kweli?
When you complain ati about hair loss, si iko hapa ni wapi tena?
To be practical. Hapana.
Wacha nikwambie kitu moja. Na get serious na hata wewe unisikilize na umakinike hapa. Wacha nikwambie, since this thing started, tuongee tu kweli. Tuongee tu kweli.
Ilikuwa
Tell me, siku ya nyuma ingie iboma usiku ukiwa sober. Jana hiyo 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 hiyo. Jana uliingia ukikaa aje?
Wachana mambo ya jana. Unajua tu
Si mabo, unajua hii yote inatoka mahali nani? Inatoka kama umeamua utakuwa unalewa kabisa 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 chakari, my friend. Surely.
unajua sasa Mama Brenda tulipata hey, sasa hata siwezi toka nje nirudi huku na amani.
Amani unarudi nayo, lakini umeamua ati ukitoka hapa unarudi ukiwa ulevi, ulevi, ulevi kabisa kabisa kabisa. Matokeo ni haya.
Sasa ulevi inatokea wapi na hapa?
Matokeo hata by the way ndio hata na kuangalia vizuri. So talking about hair loss, haya condition yako ni nini natuma useme hiyo kitu imeamka tena?
Kwa sababu unaona venye nime reduce weight.
Nani hukunywa pombe ananona? Au kunaye? Wewe mwanaume wewe. Samaritan.
Sidhani nimekuwa nikikunywa vile ati nakunywa venye yenye itaniweza. Ile tu kawaida.
Wacha nikwambie. Kaa Garissa unakunywa vile unakunywa hapa.
Ah, Mama Brenda, wacha ku overcomplicate mambo. Hapana.
Hapana, by the way, it's unfortunate tunaweza ita huyu akuje hapa. No, sababu umekuja na mkakuja na kamera yenu kubwa, I appreciate. Lakini sasa
Amesema that alikuwa anataka we air his story kwa watu ndio aone kama tunaweza msaidia mambo ya matibabu. And there's no way I can air his story when you as the wife hauko hapa, tuelewane ndio tujue venye tunaweza control hii condition.
Yeah.
Juu it's so serious when you wake up in the morning na unapata umeanza kupata hair loss. Hiyo inakuanga so dangerous. And
Wanaume haki mnanifurahisha. Wewe uko na kiparako yako kwa kichwa. Uko na kipara yako kwa kichwa.
but si huku side.
Yeah, kona yake hapa kwa kichwa.
Mimi mbona niko nayo kwa side? Sasa hii ninaona hii kitu ni kama inataka kurudi sasa. Na kabla irudi ni vizuri nimenyane nayo from the word go. Mimi
Na sasa niulize, hata kama eti ni hair loss, sijui nini hiyo currency ya ugonjwa. Uko na insurance? Tumeexploit hiyo. Tumeexploit insurance yako ya job. Tumei-exploit, my dear.
Mama Brenda.
Tumei-exploit. Ah, tuanzie hapo. It all starts from somewhere. Tumei-exploit. Before you view, unajua nani, wacha tuseme kuna kitu ulijaribu ikakushinda ikakulemea, uitishe watu wakusaidie.
Hata kama
Na ndio maana nakwambia ulevi si mzuri nani. Na hata saizi umetuma nianze kudoubt kama tu ni pombe tu natumia.
hapana Mama Brenda. Kwani kuna kitu naenda kuwa natumia nini tena? Na tena sio kila siku, ni mara sio kila siku.
Since this thing started, umekuwa ukilewa kila siku, kila siku. Sijui kama hiyo ndio maisha yako huko. Yes, there is no ume lose weight.
Unajua sasa unajua
Ukweli naona hata mimi hauko poa. Na ndio maana hata unaona hata sikuulizi mambo zingine hauko poa.
that's why nimeita hawa
Hauko poa, lakini kama ulevi yenye uko nayo hapa ndio uko nayo huko, I don't expect anything else. Utakuwa hivi. Oh, Samaritan by the way, kama vile analewa huku. Huyu kama unalewa hivyo tu huko na ulewe hivi, itakuwa hivyo.
sio sana, ni ile kidogo tu. Ile kidogo, ni ile kidogo tu, ile tu kawaida. Kidogo tu. Unajua lazima niingie alafu nirudi.
Na top to that umemuita, sikatai, ni vizuri umemuita na umefanya vizuri, umewaita na wamekuja. Haya, uko hapa, you want to air your issues. Wewe una suspect ati ndio currency ugonjwa, ni daktari umerudia akakwambia ni ugonjwa imekurudia. Tumefanya mambo kama hayo. Surely tumefanya mambo kama hayo.
Sasa Mama Brenda, mimi sitaki kuona mambo ikirudi penye ilikuwa.
Na sababu sitaki ndio nasema hivi. Samaritan, tell me whether I'm making any sense. Huyu vile umempata hapa, tumerudi kwa daktari akaambiwa ni hali hii yenye alikuwa nayo inarudi.
You know, Mama Brenda, yesterday I left this place kukuwa na a lot of chaos.
Aya, vile uliacha hapa na yeye ile ameona eti itakuwa suluhisho mzuri ni mkienda, anaingia, anaoga, analewa, anaingia saa 5 au saa 6. Kama amelewa kabisa. Kabisa, unasikia akiniuliza kwa nini sijaleta Don Melon, zimejaa hapo.
Mimi hata sikuona.
Na sasa unaweza sema na kuwekelea.
So in short, because we are traveling tonight, eh? Tunatoka leo 7:30, tunarudi Nairobi. Should we leave hii mambo yote tuachane nayo ama tufanyaje? Because
Hii mambo yote wacha nikwambie, sibishani hii mambo yote penye inanichanga na ile you cannot air your issue kwa watu and you have not tried anything. Unajua kama tungekuwa na niambie twende kwa daktari ende nipime tena tuone yenyewe ziko. Sasa hata saa hizi ukiangalia ile kama utawaambia wakusaidia na nini?
Sasa ndo nimekuita wewe, ndio nimekuita sasa ili sasa tujue venye hii shughuli tutaipeleka.
Nywele yako inang'oka.
Nikuulize Baba Brenda, ukishika ya side ingine inang'oa kama ni pande tu moja?
That's why yako hapa pia. Yes. No, huku kwingine kuko sawa. Lakini hapa sijui kwani hapa ndipo nasikia.
Ilianzanga hivyo, ilikuwanga hivyo Mama Brenda the other time.
Wewe tu hata nawauliza, logically speaking, nyi wawili mnao vipara, vipara zikitoka mnaanzaga kucomplain ya lo sijui nini occurrence.
Mie sijasema yangu ni condition. Yeah, yake
Lakini hapa Mama Brenda, wewe angalia kwenye iko, wewe angalia penye iko. Hii si ile natural, hii kuna kitu.
Sasa hata kama sasa nikuulize, hii ndio yenye inatuma uitishe msaada?
Hiyo ni sasa mimi nastaki maneno irudi kwenye ilikuwa. Mimi sasa penye imefika, wacha sasa niitishe usaidizi. Nimekubali.
Huyu mtu kwani, by the way hata mngenisaidia kaa huyu mtu unaona nikaa uko na stress. Stress iko.
Stress, unajua kusaidia mtu mambo ya stress ni si ni counselor tu, natafuta mtu wa kuongelesha.
Naona kaa kuna stress.
Na kuanga hivyo, we have people who can ni.
Mama Brenda, sina stress. Kama ni stress, ni hizi maneno zimekuwa hapa hii.
Uko na stress? Sawa, hii maneno imekuwa hapa, but that one doesn't warrant uite watu na mniambie ati surely Samaritan hata wewe umekuja simame hapa ambie watu wamsaidie, wamsaidie na nini? Umeenda kwa daktari wewe ukaniambia sijui ni ugonjwa uko nayo.
Si ni kitu nimekuwa niko nayo na kitu najua naenda kwa daktari kufanya nini? Si wewe unajua pia.
Hai kai hai. Kwa hiyo kichwa ndani uko sawa nani?
Hapana. Niko sawa kabisa.
Basi itabidi basi sisi tuishie Nairobi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show